Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Fahyma pamoja na comment za watu. Bado kwa posti hiyo video na picha zikionyesha akapendeza, mtu wa fashion, kila kukicha anakuja na mtindo mpya. Sasa watu wamekuja kutaka kujua sababu iliyopelekea akaachwa na Rayvanny ni nini, au kwa sababu kuna watu wanasema kwamba asili mwanadada huyo kashaachwa na Rayvanny, ndio maana Rayvanny anaweza kumposti Paula, lakini wengine wanasema kwamba hajaachwa. Sasa kuna mshabiki mmoja hapa amekuja akisema kwamba nasikia wewe umeachwa na Rayvanny kwa sababu umetoa mimba, ndio maana ameamua kukuacha. Eti ni kweli? Mganga wako anafaa afunguliwe mashtaka. Kama kweli umetoa mimba, ndio maana Rayvanny ameamua kukuchukia akakuacha. Tuambie kama ni kweli, si mashabiki zako tunakupenda sana. Kwa sababu Wasiba anaposti picha alafu mimba ile tumbo alionekani. Kwa hiyo mashabiki wanauliza, wanasema sababu inasemekana ya wewe kuachwa na Rayvanny umetoa mimba, ndio maana Rayvanny akachukia akaamua kurudi kwa Paula. Je, ni kweli? Ni kweli hicho kitu ambacho tunakisikia ni ukweli? Maana Juma Lokole pia anasema kwamba walikuwa wameachana of course, Paula na Rayvanny, lakini sasa wamerudiana. Na Paula alikuwa anamwambia Juma Lokole kwamba mimi anko nitakuwa na play party yangu nikiwa na mwanadada, nitakuwa na play party yangu nikiwa na Rayvanny, lakini nasikia Fahyma yeye kila akienda kwa Rayvanny ananiongelea mimi vibaya, mimi sitaki kumuongelea vibaya yeye, umeona. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Huyo aliposema kwamba anasikia umetoa mimba, akaja mwambia kwamba we, hivi ni kweli? Ndio maana siku hizi mimba haionekani. Basi kwamba ulimsindikiza kutoa hiyo mimba jamani, ama mlikuwepo hiyo kipindi amemwambia ana mimba? Wapi Fahyma ashasema kwamba yeye ni mjamzito? Alishakutangazia lini yeye ni mjamzito? Jamani, hebu acheni makasiriko. Acheni kuwa mnaingilia vitu ambavyo haviwahusu. Mimba hajawahi kuambia kama ana mimba, halafu unajileta hapa, unajileta kwenye page yako unasema kwamba eti ni umetoa mimba. Wapi umesikia? Wasema kwamba punguza makasiriko we mtumba, huku ni Insta bwana, acha ujinga. Wenye walisema mimba iko ndo wenye walisema kwamba ana mimba ndo walisema kwamba ametoa mimba. Kwa hiyo acha upumbafu. Wasema kama mwacheni mtoto wa watu jamani apumue. Da, kila siku ni yeye tu. Mimba katoa mimba imekuwaje? Hata kama ametoa si ni ya kwake, ni ya kwake na kuhusu. Kama ni dhambi si ni za kwake. Wasema kwa hiyo kupendwa mpaka azae na akizaa atamlipa nini upendo? Au wangapi wanazaa na bado wanaachwa? Hiyo sio sababu ya kuachwa. Kama alikuwa hampendi, hata kama mimba angetoa bado tu asingeendelea kumpenda. Na kama angekuwa anampenda, hata kama mimba ingetoka angeendelea kuonyesha upendo kwake. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote hapo ya kwanza kuongelea tena. Wanasema wakati alibeba hiyo mimba ulikuwepo, mpunguze maneno kama mko na macho muwe mnasema chenye mmeona na macho yenu, kwani Insta ndo nini jamani? Kwa ufupi, acheni kufuatia maisha ya watu jamani. Kila kitu mnataka kujaji tu, kumjaji mtu kitu kingine ambavyo hajavifanya. Wanasema kwani akitoa mimba wewe inakuhusu nini? Filauni mmoja wewe, ngoja kesho kutwa tu utaumbuka. Hifadhi komenti yangu, punguani mkubwa. Wasema wewe mwenyewe yanakuhusu nini? Kwa mfano hata kama ametoa mimba inakuhusu, ni ya kwako, si ni ya kwake. Wasema tena ukome mara moja kama ulivyokoma kwenye tumbo la mamako. Mwanaharamu mmoja wewe. Huyo mzazi wako alikufukuza wapi wakati ali Aise, mambo ni moto kweli kweli. Hao wanabishana tu kwa sababu huyu ameleta kusema kwamba eti umeachwa na Rayvanny kwa sababu umetoa mimba. Kwa hiyo huyu akabidi aanze kusimama kumtetea. Amemtetea kweli kweli. Naona matusi yamekuwa ni mengi, anatukana mpaka hadi sio poa. Huyu mwana anasema kwamba hata kama ningekuwa ni mimi ningerudi kwa Paula. Mtu gani unavaa sanamu za nyoka na nyoka unajua ni ibilisi? Kwamba ukiangalia kwenye mikono dada yetu kavaa mapete pete fulani ambayo ni kama vile masanamu ya nyoka. Asema kwamba angekuwa ni yeye angemwacha tu huyu Fahyma kwa sababu anavaa masanamu ya nyoka ambayo tunajua kabisa nyoka ni ibilisi. Wewe sasa kwamba imebidi niende kuangalia picha zako, kaoge huko ndo uje ucomment kwa Fahyma. Tunataka watu wasafi jamani humu Insta. Wasema kwamba du aro nimecheka kweli kweli. Wasema kwamba nimecheka hadi sio poa. Sema bora amevaa sanamu kuliko Paula ambaye tunaona mpaka connection zake wakimnyandua. Sasa yupi bora, ni Fahyma au Paula? Unasema usiniambie unayo shogangu. Wambea jamani. Yaani hapa dada anaomba connection. Anasema usiniambie jamani unayo shogangu nitumie.
Huyu anaitwa Diana, alafu hapa anaitwa Rahimana Nasla. Rahimana Nasla anaomba connection ya Paula. Jamani wadada siku hizi mna mambo. Wanasema kwamba du, kumbe bado mshamba hivyo, aliyekwambia yule alikuwa ni Paula ni nani? Mjinga mkubwa wewe. Wanasema kwamba wewe ndo bado mshamba, sisi hatujui kuangalia connection, kamfollow Maudaku muulize kumbe alikuwa ni nani. Wanasema kwamba Paula ni mdangaji tu, tena ni mdangaji mkubwa. Bora huyu hapa anavaa masanamu ya nyoka. Lakini sio yule mdangaji na mama. Aise, hizi timu zitakuja ziwaue watu. Sa mwaka jana, hebu tuma simu yako tuone, au ndo wale wale wa Infinix Radio. Nitoke hapa chu. Jamani watu nchi na watu wanajikuta kweli wana pesa. Huyu anasema kwamba jamani, mambo ni magumu sana kwa Paula na Fahyma. Rayvanny na enjoy tu, ana boost muziki wake na hakuna mapenzi hapo kati yao. Wote hapo na enjoy tu, siku ipite. Wewe kwamba Fahyma, mimi nakubali sana kwa masuala ya fashion, lakini kama kweli ametoa mimba basi amefanya kosa kubwa sana. Nakupenda bure, unajua kupendeza, lakini kama umetoa kweli mimba umekosea sana dadangu. Sasa kwamba endelea kuwa good my dada, kuachwa kila mtu anaachwa hapa duniani, wala sio wewe sio wa kwanza kuachwa. Endelea kujiposti tu na kuposti biashara zako, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Wasa kwamba tena we tena mbona hivyo makasiriko kwa dada wa watu, mwache aenjoy maisha yake, kwani wewe hujawahi kuachwa? Hapo alipo au yeye ndo wa kwanza kuachwa? Hapo duniani kila mtu ashagaachwa. Mimi nishagaachwa zaidi ya mara mbili na maisha yanaendelea kama kawaida. Na wewe kama hujaachwa, mshukuru Mungu. Kama kaachwa ni kivyake. So duniani kuna watu wazuri mashallah, lakini wewe ni mzuri sana, mtanga mwenzangu. Yaani kwa TZ hii haswa ya viwanda, wazuri ni wewe peke yako na Hamisa Mobetto. Allah watunze vyema zaidi, awafungulie palipopungua, awaongezee pia mnachokitaka. Okay, kwamba Tanzania nzima wazuri ni Hamisa pamoja na mwanadada Fahyma. Wasema domo kama kinyeo cha marehemu babu yako Kishwaini. Nchi hii ina watu kweli kweli, na watu wana makasiriko. Mtu anaamka tu amekasirika, si hela hamna, si ni nini, yani hata sielewi. Yaani mtu ameamua tu amekasirika tu, ana hasira tu, ana jazibani kama zote. Yaani anaelewi chochote, yani ana hasira tu, yani anaweza tamani kukunyonga, yani ni hatari kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako kupitia mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuja kisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makingio, unagusa mara moja, hapo unakuwa umejihakikisha kabisa umeturn on notification. So kila tunakupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tuna baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr Update wako wa kila siku.